الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Jalla Jalaluhu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si kwa sababu nyingine, ni kwa ajili ya kuyapatiliza haya masiku machache yaliyoko mbele zetu, masiku bora, masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiyapatiliza katika kheri mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masiku haya alikuwa akifunga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masiku haya alikuwa akisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masiku haya alikuwa akitoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masiku haya alikuwa akiketi i'tikafu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masiku haya alikuwa akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kheri tofauti tofauti, ili Mola Jalla Jalaluhu awe radhi na yeye katika yale ambayo amemwamrisha au amemkataza. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akamwamrisha ayafanye baadhi ya mambo na ayaache baadhi ya mambo kwa ajili ya kumpa mitihani, kwa ajili ya kumpa majaribio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad laqad khalaqna al-insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Usome ile aya mpaka Mwenyezi Mungu aliposema wahadainahu najdain, tukamuongoza mwanadamu njia mbili. Njia mbili alizoongozwa mwanadamu ni njia ya kheri na njia ya shari, na hili litakuwa wazi Katika kisa cha Nabii Adam na Mama Hawa alayhim assalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha wawili hawa waketi ndani ya pepo, wale wanachokitaka. Aliwakataza mti mmoja peke yake wasiukurubie. Mti huu ni mti ambao una ibtilai ndani yake. Lau wataukaribia mti huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwapa mitihani. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kwa hivyo ndugu zangu, sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa kuna mambo tumeamrishwa tuyafanye, na sunna ya Mwenyezi Mungu ni kuwa kuna mambo tumekatazwa tuyafanye. Na ukiangalia kati ya mambo tuliyoamrishwa tuyafanye na mambo tuliyokatazwa kuyafanya, mazito zaidi ni yale ambayo tumekatazwa kuyafanya. Mwanadamu kukiacha alichokatazwa ni mzito zaidi kuliko kukifanya alichoamrishwa na Mola Jalla Jalaluhu. Kwa sababu gani ndugu zangu? Kwa sababu ndiyo hali ya mwanadamu, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati mwingine ilikuwa hataki kuulizwa ulizwa baadhi ya mambo, asije akawakataza maswahaba kitu ambacho asili yake ni halali kifanyike. Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba, dauni ma taraktukum fa innama ahlaka man kana qablakum su'aluhum wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim fa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia maswahaba, ni muda sijawakataza jambo niacheni, kwa sababu zamani Bani Israil kilichowaangamiza ni walikuwa na maswali mengi kwa mitume wao, walikuwa wakiwauliza uliza mitume wao. Kwa sababu ya kule kuuliza uliza wakakatazwa mambo ambayo yamewashinda Bani Israil, wakayafanya mambo yale na ikawa ndiyo sababu ya kuangamia kwao. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu Waislamu, mwanadamu ili awe mkamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuepuka mambo yote aliyokatazwa. Lolote ambalo Mwenyezi Mungu amemkataza mwanadamu, ili mwanadamu apate ukamilifu ni kuliepuka jambo kama lile. Kwa sababu ndugu zangu, namna mwanadamu atakavyofanya taa, namna mwanadamu atakavyofanya mazuri, ikiwa mwanadamu huyu hakujiepusha na mambo yaliyokatazwa, mwanadamu aweza kuangamia. Na nikizungumza haya, tuna mfano mzuri wa Iblisi. Ibilisi si katika malaika, Ibilisi ni katika majini. Aliketi kule mbinguni pamoja na malaika, akafanya ibada. Chambeli cha wenyewe wasema kule mbinguni hakuna mahali pa shubiri moja. Shubiri ni hii. Kule mbinguni hakuna mahali pa shubiri ila Ibilisi amemsujudia Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa yuwajulikana kwa wingi wa ibada, alikuwa yuwajulikana kwa wingi wa kumsujudia Mwenyezi Mungu, alikuwa yuwajulikana kwa wingi wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Ni kipi kilichomtoa Ibilisi pamoja na mazuri yote haya ambayo kwamba alikuwa akiyafanya? Ni kwa sababu ya kosa moja tu. Kosa gani? La kukataa amri ya Mwenyezi Mungu ya kumsujudia Nabii Adam. Kwa hivyo mwanadamu awe khamsu salawati, mwanadamu aende hija kila mwaka, mwanadamu atoe zaka, mwanadamu afunge mwezi wa Ramadhani. Haya yote yatamsaidia ikiwa mwanadamu huyu atayeepuka mambo aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanadamu atazifanya kheri hizi, ikiwa mwanadamu atazifanya kheri hizi lakini ashindwe kuepuka makatazo, mwanadamu kama huyu yale makatazo aliyoshindwa kuyaacha ndiyo yatakayomwangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndugu zangu, madhambi ndiyo angamizao. Firauni, au tuanze na Nabii Nuh. Watu wa Nabii Nuhu ni kitu gani ambacho kwamba kimewaangamiza? Watu wa Nabii Nuhu waliangamizwa na tufani. Tufani ni mafuriko. Watu wa Nabii Nuhu waliangamizwa na mafuriko. Kwa nini waliangamizwa na mafuriko? Kwa sababu ya makosa waliokuwa wakimfanyia Mwenyezi Mungu. Watu kina Ad, mtume wao alikuwa ni Nabii Hud alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu aliwajalia watu warefu warefu, watu waliokuwa wana afya mzuri. Angalia, mtu ana afya, mtu yuwalifuata jabali, jabali mwalijua lilivyo, na mtu yuwalichonga lile jabali, yuwafanya ni nyumba yake ya kuishi. Sisi huku tukitaka kujenga majumba twanunua mawe, simiti, halafu tulete mafundi. Wao namna walivyokuwa na nguvu, wakitaka kuwa na majumba walikuwa hawatafuti mafundi. Mtu yuwachukua mwenyewe tindo, achukua mwenyewe kama ni nini, yuwalivunja jabali kati, akilivunja atatoa bedroom hapo ndani, atatoa sitting room hapo ndani, atatoa jiko hapo ndani, atatoa room jabali. Sio kama leo kwamba ukienda kule Maka na Madina utaona majabali yavunjwa. Majabali mengi tu ukienda Maka yamevunjwa, kumejengwa majumba. Hayakuvunjwa na mkono, yamevunjwa na mashine. Lakini kina Ad ambao mtume wao alikuwa ni Thamud, nguvu walizokuwa nazo wao walikuwa wakivunja majabali kwa mikono yao. Wao wenyewe walikuwa wakisema, katika Mwenyezi Mungu alipozungumza sema, walikuwa wakijiambia man ashaddu minna quwwa, ni nani ana nguvu kutuliko sisi? Lakini kwa sababu ya madhambi waliomfanyia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Soma katika Suratul Haqa, Mwenyezi Mungu asema alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat thamudu wa adun bilqari'a fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya wa amma adun, na nguvu zao, fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Mwenyezi Mungu alipotaka kuwaangamiza hawa mabwana pamoja na nguvu walizokuwa nazo, Mwenyezi Mungu aliwaletea upepo. Upepo sakharaha alaihim sab'a layali, upepo mkali kwa siku saba. Baada ya siku saba za upepo mkali, Mwenyezi Mungu asema fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, utawakuta wote wameanguka chini kama kwamba ni vigogo vya mitende ambavyo kwamba havina chochote. Kipi kimewaangamiza watu wa Nabii Hud?
Wameangamizwa kwa sababu ya madhambi. Kipi kilichowaangamiza watu wa Thamud? Thamud ni watu wa Nabii Saleh. Watu wa Nabii Saleh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na nguvu alizowapa na pamoja na yote aliyowapa, lakini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na ukelele. Ukelele wenyewe wanasema chochote kinachozidi kipimo chake hugeuka ikawa ni madhara. Maji yakizidi kipimo hugeuka yakawa ni madhara. Dawa ikizidi kipimo hugeuka ikawa ni madhara, na ukelele ukizidi kipimo hugeuka ukawa ni madhara. Wale kina Thamud, watu wa Nabii Saleh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaangamiza alimtuma Jibrili. Jibrili alipofika katika ile miji yao akawapigia ukelele mmoja tu, ukelele mmoja. Kwa huo ukelele watu wote wakaanguka wakafa. Mwenyezi Mungu asema fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, watu wa Nabii Saleh waliangamizwa na ukelele tu, si kitu chingine. Swali ni kipi kilichoangamiza watu wa Nabii Thamud? Kilichoangamiza watu wa Nabii Saleh ni kwa sababu ya madhambi waliokuwa wakiyafanya. Waache hao, nenda kwa kaumu Lut, watu ambao walitosheka waume kwa waume, wanawake wakawa hawana kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuangamiza alimtuma Jibrili akaja akaviteka vile vijiji. Vijiji vyao vilikuwa ni vitano: Sadum, Amura na vinginevyo. Sadum ilikuwa ndiyo kijiji kikubwa zaidi, tuseme kama lugha ya leo, Sadum ilikuwa ndiyo kama ni asima, ndiyo tauni yao. Kisha kulikuwa na vijiji vingine vidogo vidogo, lakini vijiji vyote ni vitano, viko karibu karibu. Watu wote hawa tabia yao walitosheka waume kwa waume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona madhambi yao yamezidi, alimtuma Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril ana mbawa 600, alitoa bawa mmoja akaviteka vile vijiji vitano, akaviinua mpaka vikafika karibu na mbingu. Wale watu ikawa wasikia sauti za mbinguni. Pamoja na kusikia sauti za mbinguni, bado watu waendelea kufanya maasi ya waume kwa waume. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Jibril akaviachilia vile vijiji, vikashuka vikaanguka na wakarushwa mawe, watu kama wale wakaangamia. Ni kwa nini wamepatwa na haya? Ni kwa sababu ya madhambi waliokuwa wakiyafanya. Nenda kwa watu wa Nabii Shuaib alayhi salam. Watu wa Nabii Shuaib walikuwa ni wafanyabiashara, na madhambi yao makubwa ilikuwa ni kudhulumiana katika biashara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Aliwaangamiza namna gani? Mwenyezi Mungu amewaletea kivuli, alileta kiwingu. Kile kiwingu ikawa ni kama kivuli kiko juu yao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mvua ya moto mpaka watu wale wakaangamia. Kwa nini? Kwa sababu ya madhambi waliokuwa wakiyafanya. Nenda kwa Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza. Alimwangamiza vipi? Alimwangamiza kwa gharka. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firaun? Ni kwa sababu ya madhambi aliyokuwa akiyafanya. Ni kipi ndugu zangu, ni kipi kilichomfanya Karun akadidimizwa yeye na nyumba yake? Karun mfuasi wa Nabii Musa, ni kipi kilichomfanya Mwenyezi Mungu akamdidimiza yeye pamoja na nyumba yake? Si kwa sababu nyingine, ni Kwa sababu ya madhambi ambayo Qarun alikuwa akiyafanya. Ni kipi kilichofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza wale watu wa Yasin? Sisi tunasoma suratu Yasin. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Yasin, asema idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Isa akatoa wanafunzi wake wawili akawatuma wende kijiji chaitwa Antakia. Kule Antakia wale watu hawajui tauhidi, waende wakawafundishe. Wale mabwana wawili walipofika wakawaambia watu wa Antakia, inna ilaikum mursalun, sisi tumetumwa tuje hapa kwenu tuwaongoze. Wale watu wa Antakia wakawakadhibisha wale mitume, wakawaambia nyinyi warongo. Mwenyezi Mungu asema fa'azzazna bithalithin, tukawaongezea, tukawatilia nguvu mtume watatu. Yaani Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Isa, ongeza mtu mwingine. Ikawa mitume ni wangapi? Ni watatu. Wale mitume wakapiga dawa, wakapiga dawa. Watu wa Antakia wakawakataa kabisa mitume alayhi salatu wassalam. Bwana mmoja aitwa Habibu Najjar, ni mkulima, yuko shambani yuwalima, akapata habari kwamba kule mjini kumekuja mitume watatu wawahofisha watu na watu hawawataki hawa mitume. Habibu Najjar akatoka huko alikotoka akawafikia, akawasikiliza wale mitume, kisha akawaambia watu wake, ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Qur'an yasema wajaa min aqsa al-madinati rajulun yas'a. Habibu Najjar qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafuateni watu ambao hawataki mshahara kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu katika sura Yasin asema baada ya Habibu Najjar kuzungumza na wao na kuwaidhea wale mabwana wake, wale mabwana wakamuua Habibu Najjar. Walipomuua, Mwenyezi Mungu asema qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Ameuliwa akaingia peponi, mpaka mwisho akatamani watu wake wajue kwamba walipomuua ameingia peponi. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, haya tunayoyazungumza, twazungumza ya kuwa kinachomwangamiza mwanadamu ni madhambi. Na madhambi ndugu zangu ni kama mfano wa mawe. Madhambi ni kama mfano wa mawe, kila ukifanya ni kama kwamba pale mahali umeweka jiwe, ukija ukitahamaki tayari una mlima wa mawe. Ili mwanadamu asalimike ni baada ya kufanya dhambi tu atubie kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa mwanadamu atafanya dhambi leo, mwanadamu afanye dhambi kesho, mwanadamu afanye dhambi siku fulani, yale madhambi huongezeka mpaka mwisho ikawa ndio sababu ya mwanadamu kuangamizwa. Mtume Muhammad alayhi salamu asema huu moyo wa mwanadamu, mwanadamu akizaliwa huu moyo wake huwa ni mweupe kama karatasi nyeupe, haina chochote. Mtume asema akifanya madhambi katika ule moyo wake huwekwa kitone cheusi, akitubia kile kitone Mwenyezi Mungu humtuma malaika akaenda kukifuta. Akifanya tena madhambi huwekwa kitone cheusi, asipotubia kile kitone hubakia. Akifanya dhambi nyingine kitone chengine. Kwa hivyo mwanadamu anayefanya madhambi bila ya kutubia, vile vitone huwekwa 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 mpaka Ukawa umepigwa vitone vyeusi. Mtume asema moyo ukisha kupigwa vitone vyeusi mpaka ikiwa hakuna mahali pengine, Mwenyezi Mungu humpa malaika muhuri, akenda akaupiga ule moyo, maana yake huu moyo kazi yake khalas. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma ile aya, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kimepiga muhuri katika nyoyo zao yale madhambi waliokuwa wakiyachuma. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mara ngapi maasiya yameondosha neema katika mji? Mara ngapi watu wako katika neema, watu wako katika wafra, watu wako katika starehe, lakini kwa sababu ya madhambi wanayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema kama ile akaiondosha, watu wale wakapatwa na matatizo na watu wale wakapatwa na njaa. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, katika masiku haya ambayo itakuwa tuko pamoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeazimia tuzungumze makosa, tumeazimia tuzungumze mambo yaliyokatazwa, kwa sababu mambo yaliyokatazwa tumetangulia kusema ndiyo yanayoangamiza. Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa tukiyazungumza moja moja kama namna ilivyokuja Sahihul Bukhari, kwa ule ule mpangilio wa Sahihul Bukhari, na sisi tutaanza vile vile. Mwenyezi Mungu akipenda, darasa yetu ya kwanza kesho tukizungumza mambo yaliyokatazwa, tutakuja tuizungumze shirki, namna shirki inavyoangamiza, namna shirki inavyopomosha. Tuizungumze shirki nini. Tukimaliza kuzungumza shirki, tutakuja kuzungumza unafiki, vipi unafiki unavyoangamiza. Kwa hivyo tutachukua moja moja, kila siku itakuwa tukizungumza jambo katika mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ndugu zangu, mimi niliyoko mbele yenu, kuna jambo ambalo nalifanya katika mambo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, kwa kuyazungumza mbele yenu nikayaacha. Na huenda ndugu yangu unanisikiliza, kuna mambo wayafanya ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, kwa kuyasikia mambo kama yale kwamba Mwenyezi Mungu hataki, ukayaacha mambo kama yale. Darasa letu Mwenyezi Mungu akipenda, insha Allah, litakuwa ni la kila siku saa kama hizi, saa 2 kamili mpaka saa 2:30 tuswali ishai. Katika dakika hizi nusu saa tutakuwa tukijaribu kuyaangalia haya madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, pamoja na kutoa nafasi ya swali moja, swali mbili kwa yule atakayekuwa nalo, kama mahali hapakueleweka, kama kitu kitaka kuwekwa wazi. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atutimizie yote mema ambayo kwamba tumeyakusudia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.